Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, safari moja masahaba walikuwa wamekaa wakizungumza, ilipoteremka aya walladhina yaknizuna dhahaba walfidda, wakasema bahati yao wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaruzuku dhahabu na fedha. Wamebahatika mpaka Mungu kulaumu kwamba ukiwa una fedha na dhahabu na usipoitolea zaka, muonesha walikuwa wamepata hakuna mali mazuri kama hayo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia la bala, iko mali bora kushinda dhahabu na fedha. Akataja mambo manne. Moja akasema Mungu mwenye kumpa lisanan dhakira, huyo amepata zaidi ya dhahabu na fedha. Ulimi saa zote wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qalban shakira, na moyo wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa badanan ala albalai sabira, na moyo mwili ambao kwamba ukipata mitihani wasubiri. Wa zawjatan tu'inuhu ala dini. Ya salam. Sikia? Na mke atakaye kukusaidia katika dini. Tukuwa na kinyume, mume atakaye kumsaidia mke katika dini. Jamanini, kuna wanawake ndio mitihani, kuna wanaume sisi tutaingia motoni kwa ajili ya wake zetu. Sisi twaswali alhamdulillah, khamsa salawati, lakini upande wa wake tumepunguza, tuna taksiri kubwa sana. Watakao kututia motoni sisi wake zetu. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, alikuja akataja fazawju ra'in, mume ni mtunga. Umtunge nani we? Umtunge nani? Mkeo. Mkeo umtunge katika vipi? Yuwatoka kwa lipi? Yuwatoka kwa njia ipi? Lazima tujue wake zetu wakitoka watoka kwa njia gani na kwa jambo gani. Nimewahi kuzungumza, ikiwa ndoa ni sunna na kuitikia uwalishi wa ndoa ni lazima, lakini wanazuoni waliweka sharti, kwa sharti kusiwe hakuna munkar katika ile ndoa ulioalikwa. Mimi naweza kutoa tahadi katika ndoa 10 nipate 2 ambazo hazina munkar kabisa zilofanywa holini. Yani wanawake walitoka ghaira mutabarrijatin bizina, walitoka wamejifunika. Sisi wanawake wetu kama hamu ya yui ni haya. Hawa wanawake unipa linki wao wenyewe. Leo naitoboa. Hutoka wazi wazi, wameifukiza, wameipamba, wakasimama. Tukutuku ikipita akimwona ni katika sisi hapande. Wenda wapi mami? Anasubiri gari. Akipita jamaa malan wa adada ataingia. Basi katika sisi huyu. Sasa lile jamaa upeka tukutuku, oh, harufu ya jini hiyo. Maana wengine hata udi hasikii, hiyo harufu ya jini tu. Badala ya kuangalia Saidi Mira uangalia kile kioo kidogo pale. Sasa wewe fikiria huyu mwanamke aliotoka ghaira mutabarrija, ametoka ni mutabarrija bizina, amejiweka wazi. Kweli ni halali huku kutoka kwake? Hana mtunga huyu, hana mwenye kumkataza huyu. Kwa nini anoketo? Sahaba Saidina Abu Huraira radhiallahu anhu ardhah alimuona mwanamke amepita yuanukia mafuta, akamwambia ya hadhi irji'i waghtasili ghusla aljanaba, rudi ukaoge janaba. Yule mwanamke akamwambia wanituhumuna zina, kwamba mimi natoka kuzini? Akamwambia la, sikutuhumu, lakini sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema ayyuma imra'atin kharajat muta'attira mutazayyina famarra ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zaniya, mwanamke yoyote atakaye kutoka yuanuketo, yani yuanukia vizuri, amejipamba, apite kwa watu wasikie ile harufu ya udi, wasikie harufu ya mafuta, fahiya zania, huyo amezini. Mimi nimemsikia Mtume akisema hivyo, na wewe umepita, tumesikia Harufu ya udi, rudi ukaoge janaba. Tujiulize leo, wake zetu watoka vipi? Mabinti zetu watoka vipi? Wallahi kuna watu makaburini hivi sasa hawana dhambi ya kuwa wameata swala, hawana dhambi kuwa wamesengenya, hawana dhambi ya kuwa hawakutoa zaka, hawana, lakini wana dhambi hawakuwasimamia wake zao kisawasawa, hawakuwasimamia binti zao kisawasawa. Wake walikienda wakitangamana wake kwa waume, sherehe sawa, pengine nakwambia harusi wanawake tu, lakini mimi nakwambia vitu viwili. Yuenda kwa jambo gani la wanawake tu? Yuenda kwa njia gani? Akitoka yuwatoka vipi? Kwa nini atoke amejipamba hapa? Kwa nini hawezi wakaenda wakajipamba kule, na wakitoka walitoe lile pambo? Kwa sababu hafai mwanamke akisha kujipamba, ni haramu kuonekana na mwanamume ambaye si halali kwake yeye. Kwa hiyo matatizo yaliyokuweko katika harusi zetu siku hizi, tumekuwa wanawake na wanaume hisin bisu, tutu kwa ufu. Wengine wao hawashughuliki, lakini wako pale mahala hawatoki. Wanaume tuambie zane kweli, sisi kwa sisi tunajuana. Wanaume wengi hapa ulalamika, wanawake nao wamekuwa kwenda harusini uchelewa kurudi. Kwani we ulimpa free, mwahitaji ile permission, ile ruhusa ile mwahitaji, visa ile ya kwenda harusini umempa atakavyo yeye? Mwambie sikiza, sasa saa ngapi? Mathalan leo si kuna harusi, mimi naenda harusini, kirudi bibi harusi haya toka we mwato ile bibi harusi akia holini hakuna yoyote, takuya mapema haya. Mbona si bwana harusi ya mapema? We hapa msikitini bwana harusi akichelewa watu tusikie, mbona hajaja bwana? Siku moja hapa mpaka akaambiwa aozeshwe mtu badali yake. Watu hatuna time, ona hatuna time ya kukaa, kwa sababu sisi hatukuja kumwangalia yeye, sisi tumekuja kuhudhuria kwenye harusi yake, aje aozeshwe twende zetu. Na nyinyi mumkute bibi harusi kule kule holini, hako tokeni mwende zenu. Lakini hawawezi wao, kwa sababu asli wanawake hawendi kumwangalia bibi harusi, watakwenda kuangalia na wengine, fulani amevaa nini, fulani amevaa nini, fulani amevaa nini, fulani amependeza, fulani hakupendeza, fulani ana ile gani, fulani nyeze amefunga vipi, amefunga. Sasa ataka masaa kama matatu afanye survey watu wote waliohudhuria harusini awaone. Lakini kama ni bibi harusi waweke. Sisi wanaume jamani, ni saa 3, 3:30 mke hajarudi nyumbani, usirudi tena. Watarudi mapema, hawarudi? Kwani ruhusa nzao zetu. Lakini sisi kina bwanleni ucha aka mwambie rudi mapema, sirudi. Basi kama hurudi usije huko, siji. Basi mke wangu na wewe hujui dhihaka. We jaribu kuanganga rione, lakini nakwambia ukimlainishia mkeo shingo utakwenda kupindana shingo kaburini. Muate akulaumu, muate akasirike, muate afanye lolote, lakini ghairatullah, tuwe na ghaira, ghaira fi dinillah, ghaira katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani imetusa mipaka, mambo yamepita, yani yamepita kiwango, haiwezi tena. Yani balaghati sikinu alazma, kisu kimefikia kwenye mfupa. Tumestahimili, kilikuwa kikipita kwenye nyama, sasa kwenye mfupa hakistahimiliki tena. Tuweni lazima tuwe na hazm katika mambo. Harusi yenye wanaume hakuna ruhusa mke wangu kukaa. Ukikaa simwambie una laana, mwambie una talaka. Maanake watu wengine Mungu akulani au mimi simo. Sasa kitambo ya wewe humo, lakini umotele haimaanishi kusema mimi simo kuwa wewe humo. Kuwa wewe humo ni kumwekea tahadi kama hiyo. Mke wangu ukenda ukikaa kwenye harusi, harusi kuna wanaume, akaingia mwanamume, ujue ndio na wewe ukabaki. Akiingia mwanamume mwate atoke. Lakini atakwambia waliingia kidogo kidogo, walipoona sisi tunkasirika, Wakatoka. Na nyinyi tokeni. Kwa nini wenye harusi kuwaruhusu kuingia? Wenye harusi wamewaruhusu, na sisi tulokuja kwenye harusi haturuhusu mtu. Wao wameingia. Mimi nilikwenda siku moja kwenye harusi London. Yale niliyoyaeleza hapa na kule niliona. Wakaja watu wenye kusavu wakata chakula Mbaturuki. Wanawake tena wa Kituruki. Tena zibinti. Ha! Jamanini mbona wanasafu tu chakula. Waate wasafu kisha sisi tutaingia. Sema kaambia na kama wao na sisi ha. Kaambia jamanini hii haikubaliani. Kumbe huku pia yako. Mmeambiwa pia huku yako. Kuna harusi. Ndio Mzee Hamid. Sema kweli mimi nakupenda wewe kwa hilo. Huku pia yako kuna hawa watu wenye kupika zakula, wanawake harusi wanaume wataleta wanawake wasafu. Harusi wanawake kutapekwa. Wewe lakini sisi wanaume huwa hatui wakali wakati tukiletea wanawake kusafu. Wenyewe naja nao mimi hao. Lakini ujue na wewe mke wako kule usafiwa na nani? Na nani? Mwanamume baba. Kama wewe ulisafiwa na mwanamke, na yeye atakwenda kusafiwa na mwanamume. Lazima tuwe na ghera. Toka usile. Kataa. Mahala pana munkar khalas, hapakaliki tena. Hapaketiki tena. Mahala wanawake wamejipamba wako waziwazi, la. Mbona jamani haifai. Nakumbuka mimi tulienda mahala, nilialikwa dua. Tumefika kwenye dua, sitosema wapi. Waambia subiri, kuna watu wako saluni. Sasa hao hii ni dua, hii ni harusi. Yaani wanawake hata dua pia lazima ende saluni. Sasa we Mungu, sisi tumeambiwa Mungu apenda aombo akiwa ruba ash'atha akhbara dhi timraini madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allahi la barra alhajju ash'atha akhbar. Mwenye kwenda hija ni ule ambaye mchafu mchafu, ndo dua yake. Wewe uko hija basi saa zote nachafuka. Hehe. Kule kuchafuka kwako kwa hija ndio alama ya kabuli. Wewe utakula mahala kumvumbi. Haya. Yaani dua na wamekwenda saluni. Hasijui ingekuwa ni harusi wangekwenda mahala gani watu kama hao. Kadhalika kuna mila jamanini ilikuweko kisha ikapotea. Sasa imerudi tena. Mila ya mume akimwingilia mke kutangazwa ubikra. Kuna mila mume amwingilie mke kisha hungojewa, kuna kitu fulani hungojewa, si hiyo kitu gani? Mimi niliwahi kuzungumza kitambo nikasema, wewe ukimwoa mwanamke kwa ajili ya bikra, ile bikra utatengezewa. Wanawake wa mahodari hawa. Kuna ya Kichina siku hizi, utawekewa ya Kichina utatezwa shere. Sisi tumeambiwa tunkahul mar'a li arba'i, mwanamke kawaida ilikuwa huolewa kwa mambo haya ndio yavutiao. Mtume swalla sallam akatuambia fadhfar bidhati, tafuta dini. Lakini ukitafuta damu utapewa ya jogoo waswawe, utapewa ya jogoo baba, useme mashallah ametokwa na damu nyingi miskini, mmemharibu haribu, kumbe ulioharibiwa wewe. Aib. Salman al-Farisi radhiallahu anhu warda alipooa, unajua tena mabarobaro, jamaa akioa asubuhi mwambia ehe, tupe habari vipi mambo, si unajua ndo tabia ya mabarobaro haya. Sasa alipotoka asubuhi jamaa wakamuuliza, aha, tupe habari vipi mambo? Akamwambia mawara aljudran yutraku fil judran, haina haja mimi mfanye mambo ndani ya chumba kisha nije nikayazungumza nje. Sasa leo baadhi ya familia haina haya, mwanamke na mwanamume wamekudirikana miskini, wakazimana taa, kukafungwa na milango, kisha ati kuna kitambara, hey, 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 sherekeani. Ha, nyi mna akili kweli? Nyi hamna haya? Mila gani hii? Desturi gani hizi? Huku ni kufedheheshana, huku ni kuazirishana. Haifai mtu kufanya jambo la tendo la ndoa ndani akalizungumza nje. Mtume swalla sallam amehesabu ni kama mfano wa shetani Hustarehe na shetani barabarani. Yaani watu hufanya ndani kisha wakitoka nje wakaeleza siri. Wewe hutoa na ati ituzwe. Hiyo si ituzwe, hiyo itukanwe. Hiyo mila ipigwe haifai jamanini. Hakuna kungojea jawabu, kwani kuna swala limeulizwa? Mwambie jamanini, mimi mmemkubali binti yenu kwa hali nitakayokwenda kupata. Mmempata ni bikra mara tatu, ni triple bikra, ni double bikra, hana bikra, non bikra, mimi nishakubali. Si umeshakusa? Ngoja, msikitini ulisemaje? Ulipoozeshwa ulisemaje? Au uliweka sharti kabiltu ikiwa ni bikra? Kabla hujasema hapa kabiltu, kubali. Utakavyokwenda kudirika huko ni hayo hayo, hatuyayui sisi. Lakini wewe hapa msikitini tu kabiltu, tena kwa sauti ya kishujaa wengine, nimekubali kumuoa. Mbona kisha kukulewa wataka mpaka ukahakikishe mwanzo? La. Kwa hiyo hii ni mila pia, ni lazima. Kadhalika kuna mila, baadhi ya wanaume husimama kwenye mlango ati huingii mpaka utoe funguo. Mwambie basi ndrao zangu. Jamani, kuna senti nyingine si utukua za haramu. Kuna senti nyingine sisi hutukua huona ni mambo tu ijiendea ni haramu. Sasa wewe mke wangu mimi siwezi kuingia mpaka nikupewe senti. Mimi nimetoa mahari kule na wewe nikupe nini sasa wewe? Akitaka mwambie la, kama mataka mpaka senti atakuja nifuate yeye, mimi ndrao zangu. Mimi kwangu naje bure, kama kwake mpaka kuingia kwa senti. Si umeshamuoa? Basi ndio zako. Lakini sasa pale akili haziko, uko tayari kutoa chochote. Lakini yule atakao, na wewe usisaidie hunu munkar, hunu ni munkar. Kwanza kwa nini mlangoni kwa mke wangu asimame mwanamume mwingine? Na saa nyingine utapata ni ajnabi. Best player, best man. Jamanini, best man ndo naye msikitini. Kwa mkeo hakuna best man, hakuna kabisa, hakuna best man kuwa ni wewe. Wewe ndo best man. Yahi, mila gani hii? Mtu kutukua wanaume si maharimu ya mkeo, waje wakae na mkeo, wapige picha na mkeo. Akhi, wallahi yaliza haya mambo. Lakini namalizia, makosa si kwa mabwana harusi peke yao, ni kwa wazazi wa bibi harusi. Kama wewe hutaki mtoto wako afanyiwe hayo, hawafanyi, mwambie sitaki. Na ukifanya msinitambue mimi kama ni baba mkwe, na wewe usinitambue kama mimi babako. Atafanya? Atafanya? Ukiwa mkweli, ukiwa serious. Lakini wewe shauri yao, kwani watoto wadogo? Na wewe kwani wewe uliambiwa muozeshe mwenye dini. Hoyo dini wapi? Hoyo leo ikiwa amekwenda holi akatezana yeye na mabestimeni, kesho atamtukua mkewe klabu, wende wakateze. Hawana tena. Pia ikiwa awalul wahla, mwanzo wa jambo, from the beginning wao mkewe hana ghera, aweza kuteza na yoyote. Makosa ni makosa. Kadhalika katika mambo ambayo kwamba yanafanyika ambayo kwamba hayafai, al-israf. Jamani, harusi zetu zina israfu sana. Israfu katika kualika. Maanake twawaalika hasa katika upande wa kula, twawaalika wasostahiki kula, tukawawata wanaostahiki kula. Mtume swalla sallam alisema kitambo, bisa taamu taamul walima. Kwa nini? Yud'a ilaiha al-aghniya wa yutraka al-fuqara. Hualikwa wenye uwezo wakaata wale ambao wasiokuwa na uwezo. We nenda harusi hapa Mombasa, angalie mlangoni waliosimama ni wangapi watakao kile chakula, ni wangapi? We pengine alikuwa hata hukitaki. Shawahi kwenda sisi Jubilee pale, tukawapeana kadi. We miskini, angalia wale wale wataka huwafukuza. Sisi hata chakula. Siku moja kuliruka vita pale Jubilee, nakumbuka mpaka tukaenda tukala, tumetoka Malindi tena sisi tumekuja harusini hapa, kukaruka vita vita, maanake jamaa kama walivyopangana, si twende tuvamie, tukishakuvamia tutapata wengine watapata nafasi ya kufanya nini, kuingia. Tukaenda tukala hoteli, vita hakuingiliki, vita vita, israfu. Jamani, ni harusi si jambo la israfu. Na masikitiko, wengi wanafanya israfu, baadaye uzengea nyumba uzengea kodi ya kulipia. Bibi harusi atafanywa Sherehe, afanywe party, sijui hina party, siku hizi kuna na dua, sijui kuna na nini, kuna nini. Akimaliza harusi mashikio, kumbe zile dhahabu za kuwazima. Baada ya kumaliza harusi wiki mbili tatu, hana hata kipuli. Kama zile senti zote mungemnunulia ule, fanya harusi ndogo tu. Kama ilikuwa ni fakhri binti afanyiwe, angefanyiwa watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna harusi ilikuwa na gharama chache kama harusi ya Sayyidatuna Fatima, na hakuna binti anayestahiki kuambiwa ni binti top 1 kama binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini umfanyie binti yako mambo ambayo kwamba ukodishe veli 70,000? He, ushoneshe kando 3,000 4,000 tosha. Hiyo nguo ya 100,000. Lau ukamwambia ule mume, naomba mume wangu leo nilale nayo, mume atakwambia we, sitaki hata kuiona. Nguo hawezi hata kuketi nayo hata nusu saa baada ya ile harusi. Kwa nini tupoteze gharama? Wengine henda na madeni kwa ajili ya sherehe za harusi, henda madeni kwa ajili ya sherehe za harusi. Wengine ni hao, baada ya kumaliza harusi hawajui wajua watu watakupigia kifua, mimi nitakufanyia hili, mimi nitakufanyia hili, mimi kwangu goma, mimi kwangu sijui mwaitaje hina, mimi sharha, mimi sijui hina pati, mimi hili. Mwambie mmoja tu, badala ya kunifanyia hiyo sherehe nilipia kodi ya nyumba mwaka. Maana ile kodi yaweza kulipia mwaka, pengine nyumba 10,000 10,000, mtu sherehe siku hizi 200,000. Kwa nini? Na mimi niliomba jambo hapa Mombasa kabla miaka 5. Kwa nini wazee wa mtaa hawakai hizi harusi zisifanyike kiholela? Kivipi yani? Kukiwa na harusi zikusanywe. Mtaani hapa kuna harusi 5 zifanywe kwa mara moja. Pia tutapunguza ile gharama. Badala mtu kutukua holi kwa 100,000, yeye atatoa 20,000 na huyu 20 na ngapi, ya zile gharama zitafanya nini? Zitapungua. Lakini sijui wazee pia mitaani hawasikilizwi au hawatoi fikra kama hizi. Israfu, hatari ya israfu. Mwenyezi Mungu atuambia wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul israfu. Ni kitu chochote ambacho kwamba utakifanya zaidi ya mahitaji. Tukua kaida hii, zaidi ya mahitaji. Mahitaji ni nini? Waweza kula 10, nani waweza kula? Kwanza siku hizi hakuna katika watu watatu ila wawili wana pressure, wana sukari. Kweli urongo? Chakula zingi mzipikazo haziliwi. Tunaona wewe mijakula mingi, sijui soda zimebakia nyingi, sijui nini kumebakia chingi. Kwa nini tufanye israfu? Wala tusrifu, msifanye israfu. Inna Allaha la yuhibbul musrifin, Mungu hapendi israfu. Na nyinyi matajiri wasikitikieni hawa maskini. Hela mmoja tajiri fanya uambiwe mbakhili, lakini wengine ngao wapate kusema tajiri mwenyewe amefanya harusi ndogo, je mimi? Lakini sasa sisi maskini tupenda kutaba, fulani amefanya za kula 10, mimi nitafanya 12, za kula 20, mimi nitafanya 22. Hayatakiwi haya, siyo mambo ya kushindana. Somesha, utapata familia ile ile itoa gharama ya 300,000 4 5 waifanyao harusi. Wallahi kuna mgonjwa atakufanywa mchango kupelekwa India. Ile ile familia ifanyao harusi namna ile, waambie bwana, hatukuweza kufanya harusi kwa sababu tuna mgonjwa tutaenda kumtibu. Kuna mtoto hivi sasa watu hufanya Disemba harusi, kisha watakuja watakabasari. Kweli urongo? Wale wale waliofanya harusi kisha kwambia Sheikh, hakuna akiba basari, iko kwenye ile harusi tulikutilia mule mule kwenye harusi. Tusaidiane katika mambo ambayo kwamba yana umuhimu, mambo ambayo kwamba yatajenga mujtama. Harusi, sherehe za harusi hazijengi mujtama wala hazitupeleki mbele wala haziondoshi matatizo, bali zazidisha balaa na mitihani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla.